Pedro kuifundisha Yanga ni sawasawa gari bovu kuvutwa na dereva, kuendeshwa na dereva mbovu.
Pedro kufundisha Young Africans
Ni sawasawa gari bovu kuendeshwa na dereva mbovu. Mimi binafsi sina imani naye, na nisifiche, sina imani naye. Na ili niseme kabisa Singano, kama Pedro ataendelea kuwa kocha wa Yanga, mimi nitahama.
Bana, hebu acha masiala bana.
Serious kabisa.
Yaani huyu Pedro akiendelea kusalia Young Africans,
Kama akiendelea kuwa kocha wa Yanga, mimi nitahama.
Unahama timu?
Mimi nitahama.
Unahama timu?
Mimi nitahama.
Ni kama umechukizwa na upendezi kabisa.
Singano, sio maisha yetu. Kila siku nakwambia, sisi maisha ya sare hatujayazoea. Tunafahamu kwamba sare kila timu inahitajika kupata, lakini sio sisi. Leo baadhi ya mainfluencer wa Yanga wametengenezwa kwenye propaganda kulikashifu shirikisho la soka Tanzania TFF, wa kuikashifu bodi ya ligi. Lakini unaweza kuuliza hawa hawa mainfluencer, kile kinachofanyika dhidi ya Mtibwa, je, ni bodi ya ligi? Kile kilichofanyika dhidi ya Tereni ni bodi ya ligi? Jibu ni hapana. Jibu ni kocha. Ondoa kocha, lete kocha. Na asilete tu kocha, aletwe kocha mwenye falsafa na timu yetu, si ndio? Aletwe kocha ambaye anajua namna Pacome anavyocheza, namna nani Okello anavyofanyaje, anavyocheza. Sio kwa sababu ni kocha ukaenda kule ukaenda kumchukua matatu ukatuambia huyu ni kocha. Hapana, hatuwezi kukubali. Aletwe kocha ambaye anajua vizuri falsafa ya klabu ya Yanga, anajua vizuri mahitaji ya klabu ya Yanga, lakini pia vile vile awe anajua nini mashabiki na wanachama wa Yanga wanahitaji kwenye kipindi hiki. Tunamng'ang'ania Pedro, kubwa lipi alilotufanyia?
Eh?
Lipi?
Huoni mchango wake kwenye timu ya Young Africans?
Upi? Mtajie.
Kuiongoza timu kufika nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa kushika nafasi ya kwanza.
Ile pale hata kocha angekuwepo mzee wa Kilinge pia isinge pale pale. Yes.
Kwa maana Pedro mchango wake ni mdogo sana.
Upi Singano, sisi tumeanza kupata sare na National kabla ya yeye. Tumecheza mechi saba, mechi sita mfululizo na Simba tunamfunga. Yeye ndo kaja kutupa sare, nendo kaifanya tumeshambuliwa na Simba. Leo unatoka kwa sababu wewe una nani unawatetea, unamtetea. Mimi sikubali. Singano, mimi sio shabiki tu. Mimi sio mwanachama tu, mimi ni mkereketwa.
No.
Najua maumivu ninayopata kuhusiana na sare ya klabu. Kocha huyu akiendelea, mimi naama.
Unahama timu.
Naama.
Kwa nini unapomlaumu kocha usiangalie na sajili ambazo mmezifanya kwanza?
Swala la usajili sisi
Pengine huenda ndo zinamwangusha Pedro.
tumeshasema moja, usajili tuliokosea ni kumleta Pedro.
Ni moja mlipofeli hapo. Si wachezaji huenda ndo wakawa wanamwangusha uwanjani
Moja ni Pedro, pili wachezaji. Yaani ukitafuta timu ambayo imefeli kwenye usajili msimu huu ni Yanga inaongoza msimu huu.
msimu huu. Timu zote ambazo zinashiriki.
Na ndio ukitafuta timu ambayo imeacha wachezaji wengi kwenye muda mfupi ni Yanga msimu huu. Wewe Mavala, umenielewa? Sisi tunaumia. Yanga tumeleta kwa nani, Ecua yupo, Dumbia yupo,
Hayupo. Hayupo.
Conte yupo, yule nani Tembo yupo, nani yule Boeli yupo.
Hayupo. Hayupo. Lakini watu hawaoni haya.
Wataona, asokuwa na macho wataona. Brother, tumecheza kwa mafanikio makubwa. Leo timu imejigawagawa. Na Singano, usiache nikasema mambo ambayo sitaki kusema.
Nini tena Dosa?
Niache.
Timu ijeruhiwa na nini tena? Ni kama machozi yanakutoka hivi Dosa.
Timu imejigawa, ndani ya uongozi watu wamejigawa.
Uongozi.
Ndani ya mashabiki watu wamejigawa, ndani ya matai watu wamejigawa.
Ni kama Yanga inakutoa machozi sasa. Pole sana ndugu yangu. Dosa ni kama
Leo ndani ya nafasi ya rais kuna rais mwingine anagombania.
pale pale.
Ndani ya wajumbe kuna wajumbe wengine wanataka nafasi. Ndani ya mainfluencer kuna mainfluencer wengine wanataka nafasi.
Timu haieleweki.
Yupo mtu sitaki kumtaja, ameamua kuichafua timu.
Kwa Yanga anaichafua.
Yupo mtu, yes, ameamua kuiharibu timu, na kama wasipokuwa makini hey,
Anguko kubwa.
Kama
Pole sana ndugu yangu Dosa, pole sana.
sasa umesema ndani ya nafasi ya mwenyekiti kuna mwenyekiti anagombea.
Yupo na huyo mtu anamwaga noti kila tawi,
Hmm?
wajumbe wanapigana vikumbo huko kwa wazee wa vilinge huko. Wewe una hiyo
Sina hiyo mimi.
Vita ndani kwa ndani.
tena. Hakuna vita mbaya kama vita yenyewe kwa wenyewe.
Namalizana.
Baada ya mvurugano wa Simba sasa mmehamia kwenu Young Africans Joseph.
Mungu apishe mbali tusifike kama kule.
Jasusi anasemaje jasusi?
Sasa ni kama unaonekana kuwa na uchungu sana. Pengine nini ambacho zaidi kinakupa uchungu?
Naipenda timu,
Wewe kweli unaipenda Young Africans wewe?
timu yangu, ndoto yangu.
Unaipenda kweli? Sababu comment nyingi unaonekana wewe ni chawa, ndio maana nashangaa wanavyosema kwamba unaipenda Young Africans.
Hakuna dunia ilomkubali mtu ambaye anasema kweli, hakuna dunia hiyo. Lakini kama wanaamini mimi ni chawa, si ndio? Kama wanaamini mimi natumika, si ndio? Waulize wao, kocha anafaa au hafai?
Tuwaulize hivi sasa bana.
Wameanza kumkataa.
Eh?
Waulize. Mimi nipo kwa ajili ya kuipambania klabu ikue, klabu ikae kwenye mafanikio. Hawa mashabiki ambao wanasema mimi ni chawa, ipo siku wallahi watakuja kunishukuru mimi, na sio mbali,
Watakushukuru. Nyakati zina
sio mbali. Kesho na kesho kutwa Pedro atakapokuwa ameondoka, wale wote watakaoshangilia wote watakuwa wameniunga mkono mimi.
Kwamba ulizungumza, ulisema Dosa.
Tunawapa siku 10 za mapumziko kama walivyodai, waje na tathmini ambayo kama wananchi itatunufaisha, waje na tathmini ambayo kila mwana Yanga ataifurahia. Na moja tathmini tunaisubiri kama sisi wana Yanga ni kuondokana na nani?
Miongoni mwa taarifa ambayo unaisubiria, kwa sababu hata Haji Manara nimeona pia ni kama afurahishwi na Pedro, kama ulifuatilia na ukaona kile ambacho amekiandika.
Wamechelewa kusema hao. Nyota njema kwangu iliona alfajiri, kocha yule hafai. Kocha anaamini asifungwe kuliko yeye kufunga. Kocha anakwenda kucheza na Mtibwa, Mtibwa, Mtibwa. Tunaomba mpira uishe. It's not fair. Tunacheza na TRA jana, mwenzetu Simba kampiga chuma tatu kama kasimama. Halafu kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema Simba kanunua. Kanunua. Hivi kweli kabisa mashabiki wa Yanga wanasema Simba kanunua?
Unashindwa kusifu ubora wa Simba.
Wakati tumekutana nao sisi si refa tu alitunusuru.
Tumalize na hili. Diarra, golikipa mkubwa, hupaswi kufanya mambo ya kitoto. Tunaweza tukatumia hiyo kauli. Diarra hivi sasa taarifa inayosubiriwa ni kamati ya masaa 72. Dosa.
Diarra amenikumbusha enzi za kina Balotelli. Diarra na Balotelli hawana tofauti wowote. Na mimi sijapata bahati ya kuwa kiongozi wa Yanga, lakini mimi ningekuwa mtu wa nidhamu wa kwanza kumfungia Diarra.
Wewe mwenyewe.
Diarra amefanya jambo ambalo sio la kiungwana. Hivi Diarra, sawa, tunamtetea Diarra. Diarra amekwenda kuamuliwa na kapteni wa timu Bakari Mwamnyeto, si ndio? Dhamana amepewa na kocha, dhamana amepewa na viongozi kuwasimamia wachezaji wenzake.
Lakini
Diarra anashindwa kukubali. Diarra anaamuliwa na kocha, anashindwa kukubali. Diarra anafuatwa na meneja wa timu, hataki kukubali. Diarra anamsubiri rais wa klabu aje mpaka pale ndo amuindue. Kuna nini kati ya Diarra na rais? Ina maana tuchukulie kwamba ingekuwa rais wa klabu pale hayupo,
ingekwaje?
Ametutia doa.
Diarra
Ametutia doa.
Na akifungiwa itakuwa ni pigo kwa Young Africans.
Tuna makipa wengi. Tuna makipa wengi. Lakini kwa alichokifanya hakikubaliki kwenye mpira wa miguu. Na sio tu kwa Diarra, kwa mchezaji mwingine yoyote. Mchezaji unaonyesha dola la kati.
Ishara mbovu, utovu wa nidhamu.
Kaonyesha waandishi. Wewe ulikuwepo?
Mimi sikuwepo.
Wewe Mavala ulikuwepo ile dola ilivyoonyeshwa?
Tusubirie taarifa tu kwa umma kutoka bodi ya ligi.
Washamaliza bodi ya ligi.
Tayari.
Washamaliza. Mchezaji ajengwi kwa ubora tu, mchezaji anajengwa na discipline.
Heshima.
Nidhamu. Diarra amekosa nidhamu, ana nafasi ya kuadhibiwa.
Wanasema mfia timu, yani kwamba Diarra anaipenda Yanga sana.
Diarra sio Yanga, tusidanganyane.
Ndio maana yote haya yanatokea kwa sababu
Diarra ni mtumishi wa Yanga, leo tupo naye, kesho tuko naye.
Wao ambao wanasema kwamba anaipenda sana Yanga, ndio maana haya yote yanatokea. Kama mfia timu.
Maoni yao. Lakini mimi ninachoamini, Diarra ni mwajiriwa, leo tupo naye, kesho tupo naye. Ni lazima zingatie nidhamu ya klabu, ni lazima zingatie nidhamu ya wachezaji wenzake.
Bana Dosa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.